Tayari? Sawa. Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye yangu na Anko tupige na story namna ambavyo ameona usajili wa Simba jezi, lakini kubwa zaidi pia ni jezi za wananchi ambazo zimetoka jana usiku. Anko, tuko vizuri?
Kama kawa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Komedi wa kwanza kupostiwa na Mo Dewji.
Kumbe ilikuwa ni siku yangu nzuri sana.
Ilikuwaje? Uliona watu walikupigia simu wakwambia bwana Anko, tajiri kaposti huko.
Hamna DM, niliona DM nyingi sana waliniambia tajiri kakuposti huko, kwa hiyo nikawahi kuangalia kwenye akaunti yake.
Kimeongezeka kitu gani baada ya Mo Dewji kuposti?
Love ya wana Simba imeongezeka. Upendo sana. Tumezidi kuimarisha upendo wa wana Simba.
Kwa namna ulivyoona Simba yako usajili uliofanyika, una comment gani?
Usajili tumefanya, mwenyewe umeona. Usajili tumefanya.
Ni usajili gani ambao umekuvutia zaidi?
Seme usajili mzima ni upenda. Usajili uko vizuri. Usajili uko vizuri.
Na thank you gani imekuumiza?
Thank you leo ni mimi.
Saido, Kanuti, Chama.
Nyingi. Pia Chama nao mmeniumiza japokuwa ndo mpira. Sio timu moja zitacheza muda wote. Messi mwenyewe alihama, aliondoka Barcelona. Kwa hiyo kawaida.
Kuelekea Simba Day, naona matamasha yanaendelea, kila kitu kinaendelea. Unatamani kuenda kuona surprise ya namna gani?
Kuelekea Simba Day. Surprise ziko nyingi, natumai nitaziona surprise nyingi. Kwa hiyo tusubiri Simba Day, natumai itakuwa nzuri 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 sana. Tofauti na walizoziona nyuma. Ya sasa hizi imeboreshwa zaidi.
Alikiba ni mmoja wa wasanii ambao wataperform kwenye Simba Day. Una nini la kumwambia Bwana King? Una hamu ya kutoa ngoma Alikiba atoe ngoma mpya ama Ali anatakiwa baki vile vile tu?
Kusema ngoma mpya, ngoma kwanza ile ya kwanza bado inajitosheleza. Inajitosheleza. Kwa hiyo nikisema naongezea nini nitakuwa nadanganya kwa sababu mwenyewe kazi yake anajua. Anajua kazi yake pia, yeye ni mshabiki wa Simba, kwa hiyo anajua anafanya nini na anatakiwa wape furaha Simba kwa namna gani.
Japo usajili lakini watu hawajaiona timu. Wewe pia ni miongoni mwa watu ambao una hamu kumuona Jean Ahoua, Joshua Mutale, Mukwala, Agustino Okejepha na ni Deborah Fernandez.
Kwa kuona timu hiyo ni surprise ya kwa siku yako ya timu yako, ukaiona timu yako ndio vizuri kuliko ukaiona timu kabla. Ukiona umeona timu kabla hujui hujasajili. Unazilisha watu mna kiwango ila mjasajili.
Kwa Yanga hawajasajili.
Hawajasajili. Wewe umeona usajili wao?
Chama, Dube, Baleke.
Sasa Chama Dube basi wamalize.
Baleke.
Ule usajili au wamekusanya watu? Ule wamekusanya watu, ule sio usajili.
Yaani Baleke, Chama, Dube.
Sio hapa hapa jamani, sio hapa hapa, hujaona hapa Tanzania.
Nimeona.
Wewe Fernandez umewahi muona hapa Tanzania?
Sijai kumuona.
Umeona ndio hivyo. Kwa hiyo sisi tumesajili, wao wamekusanya hapa hapa.
Wao wanasema wanaiboresha timu yao, timu wanao wanaiboresha timu yao. Nyinyi hamna timu kabisa.
Si timu ipo. Timu ipo ila sema tunaimarisha, wao wanaboresha, sisi tunaimarisha. Ni kitu kimoja ila ni utofauti.
Okay. Nyinyi mnaimarisha. Wale wanaboresha. Ndio maana wamewachukua wachezaji wenye uzoefu na ligi.
Wamechukua wachezaji hapa hapa. Japokuwa wachezaji hao wenyewe kwenye kiwango umeona wachezaji ni wachezaji ambao kiwango chao kimeonekana mwishoni wa ligi. Yaani sio cha kutisha, ni Chama tu wa kutisha. Kama Dube hasa amekuwa ameshampa tiatia za kumwacha, Baleke tushamwacha, Chama mwenyewe naye kiwango kilikuwepo ila naye unajua umri nao sio ndugu unaenda.
Kwa chama mkubwa.
Wewe unamwonaje ndugu yangu? Mbona hata unigombanishe, wewe unamwonaje?
Mimi namuona tu kama kijana.
Wewe mgombanishi. Nishakuona wewe nawe kumbe timu vitenge.
Kumbe kuna watu vitenge.
Wewe timu vitenge.
Ndio timu gani?
Mimi sijui. Usinigombanishe na watu.
Timu vitenge ndio timu gani?
Sijui, usinigombanishe na watu.
Wanasema sasa hivi safari hii mmeamua kuvaa sanda.
Sisi sio tumevaa sanda, ile ni jina la mtu. Waheshimu jina la mtu kama majina yao ya kwenye jezi zao. Kwa ile ni jina la mtu.
Wanasema jezi zenu mbaya, mbovu, hazina quality.
Sio mbovu, sio maana watu wamesema jina tu, wamesema tu jina, hawajasema jezi. Jezi wamejua pointi za jezi hawana, hakusemea. Jezi ni kali.
Tofauti na vitenge.
Lakini hivyo vitenge Mo Dewji amekubali, amewakubali Yanga kwenye engo ya jezi.
Yule bwana yule ni mwekezaji pia, yule ni mtu ambaye mtu wa watu. Aweza akaisema timu kwa maslahi yake. Anaweza kitu ambacho yeye kipenda. Wewe unaweza ukakipenda kitu afu mimi sikipende. Kwa hiyo anaweza yeye amekuwa amependezwa na jezi. Ila mimi hapana, kile ni kitenge.
Wewe ukupendezwa nayo. Jezi quality. Jezi na bendera ya Tanzania.
Kwa iti gani jamani?
Bendera ya Tanzania.
Huku kuzalishana.
Anko.
Kuzalisha nchi yetu jamani.
Jezi na bendera ya Tanzania. Umeona jezi?
Hapana.
Umeona jezi?
Sasa ndugu yangu, si sare.
Unajua ina maana gani?
Si sare za vikundi.
Hiyo unajua ina maana gani?
Soma na gani, muundo gani?
Maana yake hii ni bendera ya Tanzania.
Bendera ya Tanzania ni hii. Hii ni sare. Hii bendera ya Tanzania iko. Vitenge vinachanganya. Bendera ya Tanzania ni hii. Hivi ni vitenge.
Lakini hapa tunaona kuna kijani, kuna njano, kuna nyeusi.
Usiangalie Tanzania imechafuka chafuka hivi. Bendera ni hii katikati. Hivi ni vitenge pembeni. Hichi ni kitenge, design ya kitenge.
Kwa Sheria Ngowi katuongopea.
Inaonekana mchezaji wao one size anataka pige promo ya vitenge. Vitenge viuzike kwa wingi.
Sheria Ngowi.
Sijamtaja. Wewe ndio mtaja, acha ugombanishe.
Maka katuambia hii ni bendera ya Tanzania kwa maelezo yake.
Maelezo yake kila siku ni kitenge nakiona. Bendera ni hii katikati.
Bendera ni hii, ndio bendera.
Wewe unaona bendera yetu imekaa hivi?
Haisi rangi kazekea.
Sio rangi, umeona bendera yetu imekaa hivi?
Haisi si mbwembwe.
Bendera ni hii hapa katikati.
Hii mbwembwe.
Sasa umeona bendera hainaga mbwembwe. Ni kitenge hicho ndugu yangu. Hakuna mbwembwe kwenye bendera.
Lakini na hii nayo unasemaje?
Iko wapi?
Ngoja yangu.
Iko wapi?
Kuna hii ya njano hii ambayo
Tafuta simu. Mwana Yanga ni tafuta simu. Tafuta simu.
hii hapa. Hii bwana ina tano.
Hai hapa ndugu yangu, hii ni sehemu pa kujifichia mjusi.
Goli tano, umeziona tano mkono.
Mjusi akitua hapo muone.
Hii ya njano.
Mjusi akitua hapo muone, kuna hivi vitano tano, akitua mjusi umuone hapo.
Lakini wanasema tano kwa ajili ya kumbukumbu.
Kumbukumbu ya nini ushamba?
Sio walifungeni tano.
Sisi tumemfunga ngapi wewe?
Lakini nyinyi wakati mnawafunga dunia ilikuwa nyeusi.
Ushamba huo, yani ushamba, sio dunia nyeusi, historia. Wao someka historia, sisi tuweka historia. Huu ushamba.
Lakini tano zipo kwenye jezi yao.
Ni ushamba pia.
Wanasema kila mkiziona mnakumbuka tano zile.
Sasa kwa nini wasiweke tano moja wakaweka tano tano nyingi? Somo na tayari washapeka ma 55 55. Sio tano tena.
Hii ni 55.
Washamba.
Hii ni 55 55.
Washamba. Waweke tano moja ionekane tano. Sasa hii ndio nini?
Umeziona nyota lakini.
Nyota gani? Tunabidi tuwashtaki nyota za nini sasa kwenye jezi?
Si nyota
Kwenye jezi kavaa jezi yao hapa, nyota ya nini hapa?
wamechukua makombe mara 30.
Mbona hawajaweka nyota tano, wameweka tatu.
30 maana yake.
30 nini?
Kila nyota moja ni miaka 10.
Hii tatu sio 30.
Nyota ziko tatu. Kwa kila nyota moja ninaashiria miaka 10 ya ubingwa.
Sasa sikilize, alifanya ufafanuzi hapa, ajitahidi kubuni vizuri, kuongezea ubunifu, ila hapa ndio amezingua zaidi. Amezingua zaidi.
Hawezi kuwa zile wakati nyota zipo hapo.
Amezingua zaidi sasa. Amejaribu kuficha ubaya leo waliotengeneza, amejaribu kuficha kuna vinyota, ila ameharibu. Kwa wanajeshi sisi ameharibu.
Nyota ujue wanavaa Manchester United.
Sasa ndio ameharibu sasa.
Bayern Munich.
Manchester ukimwaibisha kwenye mambo ya kijinga hivyo utakuwa unamwaibisha. Ameharibu hapa, ameharibu. Hawezi nyota.
Kwa hiyo wewe kubaliana na nyota.
Akamnyota vinachekesha hivyo. Sasa unaikaje hapa?
Nyota sasa zinakaa kama mazembe ukiangalia jezi yao.
Wameigia kwa mazembe, wameweka maeneo haya. Kumbe wameiga. Safi. Kama mwandishi habari umeelewa safi. Kama wameiga.
Lakini nyeusi hapa sasa una comment gani?
Ukiangalia vizuri ni mjusi huyu.
Hii nyeusi pia mjusi.
Ukimwangalia vizuri ni mjusi huyu. Ni mjusi aliyochanganyikiwa.
Nyeusi. Sababu wametumia rangi nyeupe.
Alafu hii pundamilia, socks za pundamilia unazikumbuka za shule ya msingi? Ni hizi hapa. Au uzioni?
Kumbe jezi hapo na milia.
Umeziona socks za pundamilia?
Socks hapo na milia.
Ulikuwa hujaiziona live mtu akivaa, ndio hizo hapo.
Kwa hizi Sheria Ngowi katuletea socks.
Najua ulisubiri kwa hamu mchezaji kama Aziz Ki kuvaa socks za pundamilia mwilini, ndio hizi hapa. Imeboreshwa tu, ila hii ni socks.
Isipokuwa wao wametoka kwenye socks wametoka kwenye jezi.
Hii ndio socks hiyo.
Lakini jezi zao nzuri.
Jezi ndugu yangu pundamilia tena ninasema zuri wapi? Hapana hiyo.
Katika hapo jezi gani ilokuvutia? Lakini Chama imempendeza.
Jezi inanivutia.
Chama imempendeza jezi.
Jezi inanivutia. Chama jezi ya Yanga unajua imtoi. Basi tu ana kwa sababu timu yake. Pia huyu Chama anaweza akachezea Yanga afu akavaisha jezi ya Simba akapendeza.
Yaani Chama cha Yanga hapa jezi.
Afu akapendeza.
Dube naye jezi gani hapo imekuvutia?
Dube mtu mmoja Dube. Dube labda ampendeza kidogo.
Dube.
Haya, Dube sina hapa.
Huyo Pacome yuko wapi?
Pacome. Si Pacome.
Ana kama na yangu na picha nyingi. Hapa Pacome naye hamna. Anafumba jicho moja afikiri ndio itamtoa. Haijamtoa Pacome.
Jobu.
Eh? Jobu.